Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inatoka pande za 255, yani pande za Tanzania, Dar es Salaam, na moja kwa moja leo tunamzungumzia msanii ambaye anakwenda kwa jina la Ali Saleh Kiba almaarufu kama ALIKIBA aka King himself, yani King Kiba. Sasa hivi karibuni ni kwamba ALIKIBA amefanya interview na moja kati ya radio pande za Dar es Salaam Tanzania, ambapo kulikuwa kuna mahojiano kati ya ALIKIBA na kundi lake zima la Kings Music na pia vile vile na watangazaji, na pia kulikuwa kuna maswali ambao ALIKIBA alikuwa anaulizwa straight kutoka kwa mashabiki wake kwa kupitia simu, message na mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya swali ambalo ALIKIBA aliulizwa ni kwamba kuhusiana na yeye kubadilisha style za music, yani style tofauti tofauti za muziki, kwa sababu kulingana na kipaji chake watu wamekuwa wakipendekeza sana ALIKIBA awe anabadilika badilika katika style yake ya muziki. Sasa kuna mtu alimuuliza, je, ALIKIBA ana mpango wa kufanya ngoma ya mahadhi fulani hivi ya mwambao, yani kama mduara fulani hivi? ALIKIBA alijibu kwamba kuhusu wimbo wa mahadhi ya mduara, tuko njiani, tunaandaa wimbo mtamu na tunajipanga kweli kweli, yani tutatoa kitu kweli kweli kuonyesha uwezo wetu wa kufanya vitu tofauti. Watu mjiandae tu. Hayo ndiyo maneno ya ALIKIBA kuhusiana na swala zima la yeye kudondosha wimbo mpya wa mahadhi ya mduara. Lakini ukiachana na hilo, pia ALIKIBA amezungumzia swala zima la wao kutoa nyimbo mfululizo, kwa sababu imeonekana kwamba wametoa nyimbo back to back, yani ni nyimbo tu kutoka pande za Kings Music. Wametoa nyimbo nyingi sana na bado wanaahidi ngoma nyingine mpya ambazo zinakuja kabla mwaka huu haujaisha. Kwa hiyo kuna siku chache tu, lakini zitakuwa ni zile compressed, yani kutakuwa na ngoma kali zitakuwa zinatoka pande za King Music. Sasa ALIKIBA aidha pia akizungumzia kuhusu kundi lao kutoa nyimbo mfululizo amesema kuwa kutoa kwetu nyimbo mfululizo sisi kama Kings Music ni dalili kuwa hii game hatuwezi kuiacha, kazi ni nyingi, watu wategemee vitu vizuri, yani mambo ni bumper to bumper. Mwakani kila mmoja anatoa wimbo wake na video zote ziko tayari. So that's it. Na pia vile vile ukizungumzia swala zima la wimbo mpya na video ambazo ziko tayari, kuna picha tayari zimekuwa zikishaanza kuvuja katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha ALIKIBA akiwa yuko behind the scene, yani akiwa yuko on set akiwa anaandaa wimbo mpya. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kuna picha kama tatu hivi nimekutana nazo, ambapo mmoja alikuwa yuko amesimama na shoot, na pia vile vile kuna video nyingine, kuna picha nyingine ameonekana kwamba akiwa ufukweni na vijana wake wa Kings Music, lakini inaonekana kabisa ile ni setup ya video. So that's it, hiyo ndo update mpya kabisa nilikuwa nataka nikudondoshee leo hii. Unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section. Unaonaje swala zima la ALIKIBA kubadilisha style na kubadilika badilika katika mziki wake, ambapo hivi sasa inasemekana kwamba anataka atoe ngoma ambayo itakwenda kama itakuwa ni mahadhi ya mduara. Dondosha maoni yako. Je, ALIKIBA anaweza kafiti katika mduara na sauti yake na majinsi alivyo na vitu vingine kama hivyo, wewe ukiwa kama mshabiki na mdau wa music kutoka pande za East Africa na ALIKIBA kwa ujumla. That's it. Nitakuwa nikireply kila comment nitakayokuwa naiona hapo chini. Make sure una subscribe ili usiwe unapitwa na chochote kile ambacho kina trend na tunachodondosha katika channel hii. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boy's out.